Mungu unayestahili kuheshimiwa, Mungu unayestahili kuabudiwa. Ninapokwenda kunena neno lako, ninaomba neno lako likawe kweli na amina. Bwana Yesu, ukajidhihirishe, ukaponye na kufungua, ukaweke huru katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Nataka nifundishe somo kidogo ambalo nitaendelea nalo siku nyingine linalosema shetani ndani ya wanadamu. Nisikilize kwa makini. Shetani ndani ya nini? Ya wanadamu. Mwambie mwenzako shetani ndani ya wanadamu. Mwambie tena shetani ndani ya wanadamu. Bwana, ujue dunia hii tunayoishi kibibilia, dunia hii tunayoishi sisi hatuna makazi yanayodumu mahali hapa. Biblia inatuita majina mengi, likiwepo jina la kwamba sisi ni wapitaji. Yaani kama unasafiri unaenda Dodoma, lazima utapita Morogoro. Kwa hiyo ukipita Morogoro, wewe sio mkazi wa Morogoro, wewe ni mpitaji. Hata sisi kibibilia tuko hapa kwa muda, na ndio maana muda wetu ukiisha, lazima tutasafiri safari ya moja kwa moja ambayo hatutorudi tena duniani. Bwana asifiwe sana. Vyote tunavyovitafuta, vyote tunavyovihangaikia, vyote vinavyotutesa, mwisho wake upo. Sasa duniani Biblia inatambua kwamba hii ni miliki ya shetani, kwa sababu shetani alipotupwa duniani, mbingu inamtambua kama shetani ndiye Mungu wa dunia hii. Na ndio maana Jumapili nikakufundisha nikasema, Biblia inasema aipendaye dunia kumpenda Mungu akumo ndani yangu. Kwa nini hakumo? Kwa sababu dunia anayemiliki ni nani? Ni shetani. Sema amen. Halo. Na ndio maana siku ile Yesu akiwa amefunga kwa siku 40, ukisoma Mathayo 4 kwa muda wako, wakati amefunga akakutana na shetani. Kuna sehemu shetani ilifika sehemu akamwambia, akampeleka juu ya kinara, akamuonyesha miliki zote. Biblia inasema shetani akamwambia Yesu, haya yote nitakupatia kama ukianguka na kunisujudia. Kwa nini ampatie? Kwa sababu shetani ndiye mmiliki wa dunia hii. Bwana asifiwe. Sasa shetani mara zote tunamsema ila hatumjui, tunamkemea ila hatumjui, tunampiga kwenye maombi ila hatumfahamu. Na nataka nikwambie, ili upate kushinda kwenye vita yako, ili upate kushinda kwenye changamoto unayoipitia, lazima umjue vizuri adui yako. Usipomjua adui yako vizuri, atakushinda. Sema amen. Na kumfahamu shetani ni nani sio dhambi, bali itakusaidia namna gani ya kupambana kwenye vita, kwa sababu wakati mwingine tunashindwa kupata ushindi kwenye vita kwa sababu hatujui tunachopambana nacho kinafananaje, kina nguvu gani, kina uwezo gani, kinatendaje kazi. Halo. Ndio maana jeshini kabla ya kwenda kuvamia sehemu wanatuma watu. Hata kwenye Biblia wakati wanakwenda Yeriko walituma wapelelezi. Wakati wanaingia katika mji wa Hai, Joshua alituma wapelelezi, wanaenda kupeleleza kwanza kabla ya vita, wajue kwamba huyu adui ana silaha za namna gani namna gani. Hata jeshini wakati wanapokwenda kupigana, uwaga wavamii tu sehemu na kupiga, bali uwaga wanatuma wapelelezi wanaoenda kupeleleza ile nchi, tabia za pale, silaha za pale, nguvu walionayo, vifaru walivyo navyo, silaha walizonazo, ni bunduki za aina gani wako nazo, ndipo wanapoamua kwenda kufanyaje, kupigana vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tulio wengi tunapambana vita ambayo hatupati ushindi kwa sababu hatujui huyu tunayepambana naye ni nani. Kwa asilimia 99 anayeleta mabaya duniani ni huyu jamaa anaitwa shetani. Sasa shetani huwezi kumuona kwa macho, huwezi kumgusa kwa mikono, wala huwezi kumsikia shetani, ila shetani kuna namna anavyofanya kazi. Bwana asifiwe. Ni wachache sana ambao walishawahi kufunga. Nilishawahi kupata historia moja ya watumishi kama wawili wa Tanzania, akiwemo Mzee Kulola marehemu. Wakati amefunga, shetani lilikuja li shetani lenyewe, anasema ni jitu la ajabu ambalo halieleweki linafananaje. Likamwambia, kwa nini unaninyang'anya watu wangu? Kwa nini unaninyang'anya watu wangu?
Maanake shetani pia ana taswira na picha yake. Lakini kwa sababu mimi na wewe hatujawahi kumuona, nataka nikufundishe jinsi gani shetani anaweza kufanya kazi ndani ya mtu. Ndio maana somo linasema shetani ndani ya nani? Ndani ya wanadamu. Lo, kuna watu tunaishi nao, kuna watu ni marafiki zetu, kuna watu tunafanya nao kazi, wengine ni wanaukoo, wengine ni ndugu wa damu, wengine ni watoto tuliowazaa, wengine ni marafiki, lakini ndani yao shetani anaishi. Halo? Halo? Ndio maana siku moja, nataka nikupe ufunuo huu. Ndio maana siku moja wakati Yesu anayaona mateso mbele yake yanamungoja, akawa anawaeleza kwamba imempasa mwana wa Adamu kusulubiwa, kuteswa, kupitia magumu. Petro akageuka kwenye kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 23, Petro akageuka akamwambia, lakini Yesu akamwambia, Mwalimu. Sasa hiyo ni mistari ya pale 22, ila wote andika 16:23 Mathayo 22. Petro akageuka akamwambia, Mwalimu, haya mambo hayatakupata na mimi niko tayari yeyote Yesu akamgeukia Petro akamwambia, lakini Yesu akageuka akamwambia Petro, ondoka mbele yangu shetani, wewe ni kikwazo kwangu, mawazo yako si ya kimungu ila ni ya kibinadamu. Yesu anamwambia Petro, toka kwangu shetani. Hivi kwa uhalisia uje kwangu nikwambie toka kwangu shetani, wewe utajisikiaje? Na ninavyokujua wewe ungeshama na kanisa. Ninavyokuelewa. Haupo tena, unasema yani mimi ananiita shetani ameniona. Sasa Yesu hakumsema Petro, ila alikuwa anazungumza na roho iliyokuwa ndani ya Petro. Halo? Alikuwa anazungumza na shetani aliyekuwa ndani ya Petro anamdanganya. Akamwambia, toka kwangu wewe shetani, u kikwazo kwangu. Unawaza mawazo si ya Mungu bali ya kibinadamu. Sasa kuna watu hapa wakati mwingine ndoa zenu zinawasumbua, waume zenu wanasumbua. Wewe unapambana na mwanaume, kumbe unatakiwa upambane na shetani ambaye yuko ndani yake. Halo? Unapambana na mwanaume unagombana naye, kumbe unatakiwa ugombane naye. Unatakiwa ugombane na roho ya shetani iliyoingia ndani yake ikaanza kumfanya aanze kufanya mambo mabaya. Mimi nina uhakika huyo mwanaume uliye naye anakupenda na ndio maana akakuoa. Kwani wanawake ni wangapi? Hebu muulize mwenzako, wanawake ni wangapi? Dunia hii ukitaka mwanamke yote unampata, sio? Ukitaka mrefu yupo, ukitaka mfupi yupo, ukitaka mweusi sana yupo, ukitaka mweupe yupo. Lakini katikati ya wote akakuchagua wewe. Mkaanza vizuri, mkaenda vizuri, baadaye anaanza kukugeuka. Wakati mwingine nafika sehemu, jamaa mmoja, mama mmoja alikuja hapa akaniambia, mume wangu kila siku ananiambia, anasema hivi wewe mwanamke nilikuoa nikiwa wapi? Hivi huenda nilikuwa nimerogwa akili, mimi siwezi kuoa mtu kama wewe. Sasa usizani kwamba yule baba ni kweli anachokizungumza. Sasa kama uelewi vita, unaanza kupambana naye na kumchukia yeye. Kwa kadri unavyozidi kupambana naye na kumchukia yeye, ndivyo shetani anavyozidi kukuletea maumivu ndani ya moyo wako. Kwa sababu haupambani, sio yeye bali ni shetani ndani yake. Ni shetani ameingia kwake, akaleta picha nyingine, akaleta mawazo mengine, akabadilisha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami niko hapa nikwambie mwanamke unayepitia shida kwenye ndoa, anza kupambana na pepo lililoingia kwenye familia yako. Usipambane na mume wako. Unanielewa kina mama? Usipambane na mume, unapoteza muda. Pambana na ile pepo lililomuingia na kumdanganya. Unajua shetani anaweza kaingia kwa mtu akamdanganya. Halo? Shetani anaweza kaingia kwa mtu akamdanganya. Kuna siku kwenye Biblia, sitazungumza sana, walikuwa wanajiuliza kwamba Mungu hajawahi kudanganya. Sasa nani ataingia kwenye kinywa cha hawa watu ili wamdanganye mfalme aende angamie? Pepo likatoka katikati yao likasema ni mimi. Mungu akalisikiza, he, utasemaje? Likasema nitaingia, Nitamwambia nenda ili aende afe. Kumbe pepo linaweza likaingia ndani ya maisha ya mtu likamdanganya, kama ambavyo liliingia kwenye maisha ya Hawa akamdanganya Adamu, wakala tunda na kifo kikatokea. Ndio maana tunakufa leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyo uliyekuwa unapambana naye sio yeye. Mwambie mwenzako sio yeye. Ninajua kuna watu hapa mioyo yenu imeumia kwa ajili ya watu fulani, sio yeye, bali ni shetani ndani yake ndiye anatenda kazi. Yule shetani akiondolewa anakuwa vizuri sana. Hello? Kwa sababu kama alikufuata akakutongoza, mke wangu nakupenda, nitakuoa, yaani wewe ni mzuri kupita wanawake wote duniani, inakuwaje leo anasema yani ni kwa bahati mbaya? Inakuwaje? Hamuoni kwamba kuna pepo limeingia? Akina mama, sinaongea na ninyi. Mlivyotulia mtazani hamteswi kwenye ndoa, mnateswa. Sisi ninawasikia kila siku mnateseka sana. Sasa mimi nakufundisha namna ya kwenda. Wewe ukirudi usihangaike sana, anza kusema wewe shetani uliyeingia kwenye ndoa yangu, wewe shetani uliyemkamata baba fulani, nasema lazima muachilie. Wewe roho chafu na kuondoa. Utashangaa tu anakuja anakuwa mpole na mambo yanaenda vizuri.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema mke mwenye anaijenga nyumba yake, ila mke mpumbavu anaibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ukitoka kwenye kupambana kiroho kaingia kimwili umekwisha. Mlio wengi hapa mnapambana kimwili. Hello? Hello? Kuna story moja, mama mmoja alikuwa kila akirudi lazima mume wake amnyuke, anamdunda, anapigwa. Kama ulishawahi kupigwa usiseme, ila najua ulishawahi kupigwa. Wakati mwingine unapopigwa si makosa ya mwanaume, ila shetani anayemwingia mwanaume anakuletea wewe maneno, unaanza kutoa maneno mabaya, mwanaume anakasirika. Kawaida ya wanaume sio waongeaji. Mwanamke ameumbwa kuongea, rafiki yangu. Sawa? Huwezi ukashindana na mwanamke kwenye kuongea. Akiongea utasema yes, kweli watu wanajua kuongea. Sasa yule mama kila akirudi mumeo anampiga vibaya sana. Wameenda kwenye maombi wapi? Dada mmoja ambaye alikuwa mwombaji kwenye hilo kanisa, wakati anaomba, Roho Mtakatifu anamwambia huyu kinachosababisha ampige ni mdomo, ana mdomo, ana maneno makali. Sasa tufanyeje? Kwa sababu imani ya kimungu dada ameshaona kwenye maombi haiwezekani. Akamwambia rafiki yangu, kuna mganga mmoja ukifika kwake kesi yako imeisha. Twende, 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 twende. Akampeleka. Walipofika sio mganga, walipofika akamwambia dada, chukua hii dawa. Akachukua tu majani, chukua hii dawa. Ukisikia mumeo anagonga, weka hapa. Bwana asifiwe sana. Aliposikia anagonga usiku saa 6 akaweka hapa. Karibu baba fulani, asante. Akafika. Chakula akala, akamaliza, akalala. Sasa akawa anatamani kuongea, ila kila akitaka kuongea, akitamani kumtukana mumewe, anahisi kwamba dawa itadondoka. Dawa iko hapa. Kwa hiyo anaogopa dawa isifanyeje? Isidondoke. Alimpa siku 3, akamwambia huo unaiweka. Akamwambia ukishalala unaitoa, unaificha. Ukishaona mume analala unaitoa unaificha. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Akamwambia rafiki yangu, mganga wako ni komesha. Anaweza. Akamwambia sasa sikiliza, yule sio mganga, yule ni mtumishi. Ila tuligundua kwamba shida yako ni mdomo. Si unaona siku zote ambazo anakuja uongee mabaya, amekupiga? Akasema hapana. Yule mama akajifunza kumbe shida ilikuwa ni nini? Ni mdomo. Sasa wamama wengi nyumba zenu mnazibomoa ninyi. Ngoja nikwambie kitu kimoja, duniani huwezi kupata mtu mkamilifu. Ukimtaka kamchonge wewe. Sawa? Kamchonge, kamtengeneze kwa mikono yako. Huwezi kupata mtu mkamilifu 100%. Lazima yawepo mapungufu ya kibinadamu, abaki kuwa binadamu.
Na kama unaona umeolewa naye na mapungufu, maana yake hayo Mungu amejua unayaweza, ndio maana akakupeleka kwenye nyumba yake. Sawa? Sasa unakuta kitu kidogo unaanza kuporomosha maneno, hapo ndipo unapoharibu. Kuanzia leo, funga kinywa chako kwenye ulimwengu wa mwili, fungua kinywa chako kwenye ulimwengu wa roho. Ukiwa chumba cha siri unamwambia Mungu, badilisha huyu jamaa, badilisha, ulinipa, badilisha. Utashangaa anabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia Petro, rudi nyuma shetani, u kikwazo kwangu. Rudi nyuma shetani. Kuna watu wanatawaliwa na roho za shetani. Kitabu cha Mambo ya Nyakati, Nyakati wa kwanza sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 17. Nyakati wa kwanza sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 17, Biblia inasema shetani akajitokeza kuwataabisha Waisraeli, akamshawishi Daudi awahesabu watu. Akamshawishi Daudi. Mwambie mwenzako, akamshawishi Daudi. Kuna ushawishi wakati mwingine unaupata sio wa kawaida. Hello? Siku zote shetani wakati anakushawishi mko wote, ila ukishapatwa na tukio anakaa pembeni anaanza kukucheka. Sawa? Unapoona mtu anaiba, sio yeye, kashawishiwa na nini? Na shetani. Unapoona mtu anatenda mabaya, sio yeye, ameshawishiwa na. Ndio maana ubinadamu ukimrudia anaweza kusema nimefanya nini? Utu wake ukimrudia. Kwa hiyo niko hapa niseme na ninyi kwamba kama kuna mtu umuelewi kwenye familia yako, mwanao ana tabia mbaya, anafanya mambo yasiyoeleweka, usipambane naye, pambana na roho ya shetani inayomshawishi ndani yake. Sema amen. Sema amina tena. Bwana asifiwe. Shetani ana uwezo wa kuingia ndani ya mtu akamshawishi ili atende mabaya, ili awe mtu mbaya. Yuda Iskarioti wakati anachaguliwa miongoni mwa watume 10 na ngapi? 12 wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Yuda alikuwa ni mtu mwema sana, watu wa Mungu. Ukimsikia Yuda wanamsema, wewe unadhani unaweza kusema labda alikuwa ni mtu mbaya. Mtu anachaguliwa mpaka anakuwa mhasibu wa kanisa, ni mchezo. Sadaka zote alizokuwa anazipata Yesu, Yuda ndiye alikuwa anazibeba kwenye mkono. Alikuwa ni mtu mwema sana Yuda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hivi ninapokufundisha unanielewa? Yuda alikuwa ni mtu mwema sana. Tokea. Nini kilitokea? Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka 22 mstari wa 3, basi shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, mmoja wa wale mitume 12. Shetani akamwingia nani? Yuda. Shetani kama alimuingia Yuda anaweza akamwingia mama yako. Shetani kama alimuingia Yuda anaweza akamwingia mume wako. Shetani kama alimuingia Yuda anaweza akamwingia mtoto wako. Shetani kama alimuingia Yuda anaweza akakuingia na wewe. Usipokaa sawa, shetani anatafuta watumishi atakutumia. Muulize mwenzako, uko tayari kuingiwa na shetani? Muulize.
Uko tayari kuingiwa na shetani?
Wako ambao wako tayari, hana shida. Kwa sababu Yesu akitaka chakula anasema, Yuda una shilingi ngapi huko? Nina shilingi 20,000. Okay, niletee ugali na matembele. Lakini sijui kama kipindi hicho matembele yalikuwepo, mimi sijui. Niletee ugali na matembele. Sawa mwalimu. Anaenda anakimbia, wewe binti, chukua ugali kwa Yesu, analeta. Kwa hiyo anajua saa zake za kula, anajua muda wake wa kuomba, na anamjua Yesu wakati gani anakuwa amechoka, wakati gani tutamkamata. Ndio maana Biblia inasema Yuda akawa anatafuta, baada ya kuingiwa na shetani, Biblia inasema akawa anatafuta nafasi ya kumsaliti nani? Yesu. Adui wa mtu, mtu ambaye umemkumbatia hivi ndiye adui yako. Halo? Hata mimi leo maadui zangu unaweza kukuta ni hao jamaa. Shetani anaweza akamuingia Kevin ila anakuambia asimuingie. Yaani hao ambao mnaona tuko nao ndio shetani anamtumia huyo huyo ndiye anamtafuta. Hawezi kumtumia mtu kutoka mbali.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Yuda akamwambia muda huu Yesu yuko sehemu fulani anaomba. Sasa akasema tutamtambuaje Yesu? Akasema yule nitakaenda nikambusu ndiye atakayekuwa Yesu. Unamwona shetani anaendelea kufanyaje? Kumhubiria kama wewe. Na ndio maana kabla ya kuchukua maamuzi, nilichojifunza, kabla ya kutenda jambo, sikiliza nini Mungu anasema ndani yako. Waswahili wanasema usifanye maamuzi kama umechukia sana, namba moja. Ila usifanye maamuzi kama umefurahi sana, furaha imepita kiwango. Unaweza usifanye maamuzi sahihi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nishawahi kumwombea mama mmoja Shinyanga, akapona miguu miaka 14 namsumbua. Akaniambia, mchungaji, kuanzia sasa nina nyumba mjini, kuna sehemu inaitwa Ngokoro Shinyanga. Akasema nina nyumba nilikuwa naiuza milioni 40, nikiuza milioni 30 za kwako. Anasema mbele za watu. Na mimi nikasikia roho ninaambiwa, nikamwambia wewe mama, katulie kwanza, ukitulia ndio uje ulete hiyo zawadi. Kumbe alikuwa na pressure tu ya kupona. Alipotulia alileta 100,000. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alileta laki ila pale. Na ndio maana kama angekuwa nazo akazileta, nataka nikwambie, baadaye angerudi kuniambia, mtumishi, naomba hela yangu. Ada za watoto zinanisumbua, naomba unipe hela yangu. Usifanye maamuzi kama umefurahi sana, na usifanye maamuzi kama umechukia sana. Tulia, uwe katika hali ya kawaida, ndio unaamua sasa nini ufanye. Wangapi mnanielewa?
Amen.
Yuda akatafuta nafasi, rafiki yangu, akamwambia atakaye busu ndiye Yesu. Shetani bado anamhubiria, bado anatembea naye ndani yake. Biblia inasema alipofika akambusu mwa, ameshajua. Akamwambia Yuda, wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu. Wakati Yesu amepelekwa msalabani, anapigwa na nini, yakatokea matendo makuu msalabani. Shetani sasa akakaa pembeni, akamwacha Yuda na ubinadamu wake. Yuda akaanza kujuta, nimefanya nini mpaka nimemsaliti Yesu? Mabaya yote mwanadamu anayoyatenda, nyuma yake kuna roho ya shetani ambayo inayasukuma yatende. Sio yeye anayetenda, bali ni roho ya nini? Ya shetani. Na ndio maana kama ulishawahi kufanya jambo baya, wakati unalitenda unakuwa umevaliwa na roho. Roho ikiondoka ukabaki wewe, unaanza kujilaumu, kwa nini nimefanya hivi?
Amina.
Hello.
Amen.
Shetani ndani ya shetani ndani ya rafiki yangu, tunaishi na watu ili tusiishi nao kimwili tu, tuishi nao kiroho pia.
Mwanadamu. Amina.
Una rafiki, ishi naye kirafiki, ila ishi naye kiroho pia.
Amen.
Usimtazame kama rafiki tu kwa macho, bali mchunguze pia rohoni, kwa sababu huyo huyo shetani akiingia anaweza akaweka hatarini maisha yako.
Amen.
Mchungaji mmoja kule Songwe, kipindi hicho ilikuwa ni Mbeya yote, Songwe sehemu inaitwa Mbozi, Mloo. Kuna Mloo, Mdombozi wa Mloo. Mchungaji mmoja Mungu akaanza kumuinua. Ni baba mtu mzima, ametumika muda mrefu, akaanza kupata neema, akajenga nyumba, wakamnunulia gari. Mzee mmoja wa kanisa, mzee wake wa kanisa. Ndio maana mimi hapo uweze ukaona mzee wa kanisa anaanza kuja kutokea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna cha uzee wa kanisa. Hapa tupo kufanya kazi ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu wazee wa kanisa ndio chanzo cha migogoro makanisani.
Amen.
Ndio wanaokwamisha huduma kuleta vitu. Hapana, hilo halipo. Mzee mmoja wa kanisa akasema, mchungaji sasa hivi linaanza kushamiri. Unajua, ngoja nikwambie, kuna watu wakati unapokuwa kwenye shida wanafurahi, wanaifurahia shida yako. Nalijua hilo.
Amen.
Eh?
Amen.
Lakini kuna watu unapotoka kwenye shida wanaumia pia, kwa nini umetoka? Yaani wanatamani udidimie kwenye nini? Shida. Kama una shida ni marafiki zako, lakini urafiki wao na wewe Ni urafiki wa kinafiki. Wanaifurahia shida yako. Lakini pale Mungu amekutoa kwenye shida, unakuwa maadui. Wakapanga mkakati. Shetani akamwingia mzee wa kanisa. Tufanyeje ili mchungaji aondoke? Tunafanyaje? Kwa sababu mchungaji alikuwa ameweka maisha yake wazi. Wanajua anatoka wapi, anaenda wapi. Wakati mwingine akitoka, alikuwa ni mzee lakini akitoka anapenda kwenda sehemu fulani, hoteli fulani, anakula ugali na nyama pale, anakunywa juisi, anarudi nyumbani. Sasa alipokuwa upande huu upande huu wa chakula. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana mimi niko hapa, ni ngumu sana ukanijua wapi natembelea. Huwezi ukanijua mimi. Huwezi, yaani siwezi kumwambia mtu. Kwa sababu shetani anaweza akakuingia wewe rafiki yangu. Lazima tuwe makini. Kwa sababu Biblia inasema atapigwa mchungaji na kondoo atafanyaje? Unapoona mchungaji amepata shida au kiongozi wako au popote unapoenda kuomba, huyo mtumishi amepata shida. Shida sio yeye, shida wanakutafuta wewe. Kwa sababu wakishamuondoa yule, maana yake na wewe umeondoka pale. Mungu wa pale hayupo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yule mzee wa kanisa akahubiriwa na shetani kwamba cha kufanya yeye. Akaenda akaongea na dada mmoja, wakachanga hela, wakampa 800,000 yule dada. Yule dada alikuwa anafanya kazi baa. Kwa hiyo akasema ukileta juisi muwekee madawa ya kulevya. Wakaandaa juisi, akamwekea madawa ya kulevya, akalewa, wakambeba mchungaji wa watu, wakampeleka hotelini, wakamvua na nguo, wakamfunga taulo. Alafu yule dada naye akalala naye pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mzee wa kanisa akaenda akaitisha watu washirika, mama mchungaji, bwana kuna tukio hoteli fulani nimepigiwa simu. Kuna tukio mchungaji amelifanya. Wakasema tukio gani? Akasema twende muone. Huyo ni shetani, sio shetani? Wakaenda, wakaenda, wakaenda. Wakafika kwenye chumba wakagonga. Lile lidada ambalo limepewa 800,000 likatoka. Mnasemaje, mbona mnatusumbua mimi na mpenzi wangu? Mnataka nini? Wakaingia kwa fujo. Baba ya jamani, baba, baba. Wakamkuta yuko uchi. Wanamuuliza yule dada, anasema huyu mimi nakunywaga naye bia, kunywaga naye vinywaji vya. Kwa hiyo nimelala naye, nimepumzika naye. Yule mzee anashtuka. Kwanza mke wake pale pale akadondoka. Akumaliza wiki mke wake akafariki. Yule mzee aliporudia akili zake za kawaida akukaa vizuri, ndani ya wiki mbili na mwenyewe akafariki. Mzee wa kanisa kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuhubiri na nini, akapewa kanisa. Bwana asifiwe sana. Lakini ndani ya miezi 6 Mungu akaanza kuwashughulikia. Yule mzee wa kanisa alikufa, anatoka wadudu puani, masikioni na kwenye kinywa. Yaani alikuwa na ugonjwa ambao haueleweki, ameoza ndani kwa ndani, sio story, anaoza, anaanza kutoa tu vitu mpaka akafariki. Waliohusika wote wanne walikufa kifo mwingine alipigwa na lori kakanyaga uso wote, wote wakafariki. Usikubali shetani akutumie. Kuna madhara ya kutumiwa na shetani. Halo? Hususani usicheze na kazi ya nani? Ya Mungu. Ukiona na kushinda, milango iko miwili mitatu, chagua mmoja urudi kwenu kwa amani, kwa usalama, bila kuchafua hali ya hewa. Kwa sababu unapomchafulia Mungu, Mungu yeye ndiye aliyekuumba, ana warranty ya maisha yako mikononi mwake, atakumaliza.
Amen.
Usikubali kutumiwa na nani? Usikubali kutumiwa na nani? Mwambie rafiki yako, mshike mkono jirani, mwambie rafiki, wewe ni wa thamani, ninakupenda sana, ila sikuamini kabisa. Mwambie sikuamini kabisa. Na mimi sikudanganye, yeyote nayetumika naye nakupenda, ila kukuamini ni pagumu. Ninakaa nasema Huyu sasa anaweza kanitilia sumu huyu. Kuna muda naogopa. Sababu haya mambo yapo. Halo? Ndio maana mimi nilikwambia mwakani nitatafuta bastola. Yaani inapofika Januari mjue mchungaji ana bastola, ila hautaiona. Nitatafuta bastola nitakuwa nayo hapa. Na ubiri iko hapa. Jichanganye uone sasa. Au njoo kwa sababu kuna muda nawaza mtu anaingia ofisini, mko wawili. Hivi unajiuliza hivi huyu akinichoma kisu huyu. Unaelewa? Sasa ninaanza kumchungulia. Hapo sasa ninatakiwa nijiame. Sababu tukishakuwa na huduma, ndio maana wachungaji wakishakuwa na watu wengi hawaonani na watu kwa sababu vibaka pia wanakuja. Anaweza kaingia ofisini akamnyonga au akasema lete pesa. Sasa kabla ya kusema lete pesa, anadhani niko kizembe, anashangaa tu mashine iko hapa. Namwambia he, nyosha mikono, toka nje. Nampeleka mpaka kwa mzee Saidi, funga kamba, ita polisi wamchukue. Nitakuwa nayo Januari hapa. Hautaiona ila nitakuwa nayo. Na yani hilo nakwambia ukweli kabisa, na Mungu anaona. Kwa sababu binadamu ameshabadilika. Halo? Unamuona mwema lakini ndani yake huwezi jua anawaza nini. Mnacheka, mnapanga mipango, lakini hapa yani wakati mwingine anacheka lakini moyo unavuja damu, anasema yani hili kwa nini linaishi hili? Wakati mwingine shida unayoipitia yeye anahusika 100%, ila kwa sababu umemweka karibu huwezi kujua kama ni yeye. Mungu akusaidie uwajue binadamu. Halo? Halo? Mgeukie tena jirani yako tumalize. Wewe ni wa thamani sana. Wewe ni rafiki yangu kabisa. Ila sikuamini. Mpende sana ndugu yako ila usimwamini. Weke matumaini yote ni Mungu wa mbinguni. Maana yeye habadiliki, yeye sio mtu, yeye hajawahi kugeuka. Akisema anakuponya anaponya. Akisema anakulinda anakulinda. Akisema anakupa mtaji anakupa. Akisema anakupa watoto anakupa. Hajawahi kubadilika, ila sio binadamu. Nikwambie kitu. Binadamu ana uwezo wa kukwambia kesho. Mimi nina ndugu yangu kabisa wa damu, atakuwa ananisikia. Sitamtaja ila atajijua. Siku moja na shida akaniambia nenda sehemu wazima 50,000. Nikaenda kuwazima. Akasema ndani ya nusu saa tu imefika. Mpaka leo nusu saa haijawahi kuisha. Haijawahi kufika. Aliniaminisha. Nikaenda kwa baba mmoja nikasema ukweli na uongo. Sasa nina shida hivi na hivi, lakini nikamwambia nimeenda kutoa hela, nimekuta mtandao unasumbua. Kwa hiyo nipe tu 50,000, nitakupa tu baadaye mtandao. Kwa sababu alikuwa ananiamini mchungaji, akanipatia. Ili nigharimu. Ila wakati nilipokuwa na tafakari nikajua ni binadamu. Binadamu anabadilika. Anaweza akakwambia nitakupa hela leo, kufika kesho akabadilika. Sema amen. Hata ukiahidiwa kitu usiyakubali maneno yake, yakubali, lakini usiyawekee matumaini 100%. Yachukua alivyoyasema, yaweke mbele za Mungu, amini kwamba Mungu wewe uliyemtuma huyu atanipa, ili siku akigeuka usije ukaumia. Sema amen. Bwana asifiwe. Wakati namaliza nikakumbuka kisa kimoja. Mwanadamu, shetani ndani ya nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ndani ya wanadamu. Wiki moja iliyopita, Jumamosi iliyopita, ile sio ile, nikiwa natoka redioni nikiwa na Baraka, tukasema tupakie watu watatu hapa, sehemu moja inaitwa Kamata Kariakoo, tupakie watu watatu, lakini nikasema wanaoishia kwa zoo. Wakapanda vijana wawili, akaingia mama. Ila mama yule alivyoingia, nikaangalia uso wake sio wa kawaida. Baraka, ulionaje uso wa yule mama? Yule mama, shetani si shetani, kibwengo si kibwengo, pepo si pepo, yani ana uso fulani unatisha. Alipoingia tu nikamwambia mama, naomba ushuke. Sishuki. Sishuki. Yaani anakwambia sishuki, yaani utadhani gari ni ya kwake. Mama jamani shuka. Nimekwambia sishuki. Fanya unachotaka.
Nikaendesha nikafika sehemu fulani, kabla ya flying over ya Kamata nikapaki pembeni, nikaenda kufungua, mama toka, akagoma. Ikawa ugomvi mkubwa. Bwana asifiwe sana. Sijui alikuwaje, midomo alipasuliwa. Unajua wakati mwingine mimi shetani akinijia huko nampasua kiukweli. Yaani aweza akaja kunizuru nikamwacha. Sijajua alikuja kunizuru, mimi nilishangaa midomo anatema damu. Jumamosi hiyo usiku saa 3 na ingia naelekea saa 4. Huko wakaja watu wakasema, sasa wewe mama unang'ang'ania gari ni ya kwako, sishuke. Anasema sishuki. Ndugu zangu, wema usipite kiwango. Sawa? Kabla ya kumsaidia mtu, Mungu amenifundisha kitu. Ndio maana mimi saizi nitatoa gari ninapotoka mpaka Kariakoo, sibebi abiria hata huyo. Yaani sibebi yeyote yule, sibebi mtu. Nimesema sishuki. Baba mmoja akatokea mwenye busara akasema, sasa mchungaji, hebu apande kijana. Sasa kijana mmoja akajichomoa akaona huyu mama ngoma nzito huyu. Akapanda kijana mwingine na Baraka. Niko naendesha gari nasoma, ujue spidi ya 80 kubwa. Yule mama akanikaba kwa nyuma. Kanishika macho, sioni, gari inaanza kwenda hivi. Muulize Baraka. Pa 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 pa. Yaani tulikuwa tunakufa pale pale. Huyo ni shetani, si shetani ndani ya mwanadamu. Gari ikaenda ikaenda ikaenda. Baadaye tena barabara inabana kwa sababu wanatengeneza mwendo kasi. Baadaye nikabonyeza breki pale, nikatulia. Nikamwangalia, nikatamani nimchane, yani nikashuka nikamwambia. Baraka akasema mchungaji hapana, mchungaji, mchungaji. Watu wakaja nyuma wanashangaa, huyu mama vipi? Nikapiga simu kituo cha polisi Chanika. Yule afande akaniambia, bwana mimi nimeshalala afu niko mbali sana. Mwende Tazara. Muache Tazara. Mpaka gari ikakataa kuwaka. Yaani siku nilikuwa nimebeba gari mpya haijawahi kusumbua. Yaani toka siku hiyo nimetoka pale haijawahi kugoma kuwaka. Ila iligoma siku hiyo kuwaka. Muulize Baraka. Wakaanza kusukuma tuitoe barabarani, tuiweke pembeni. Nilikutana na shetani ndani ya nani? Ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikamwambia Baraka panda nyuma, kijana mwingine. Yule kijana hakutuacha mpaka saa 9 usiku. Ilikuwa sakata kubwa sana. Yule mama akapanda katikati. Akaniambia nipelekeni hospitali. Twende. Tunaingia sehemu inaitwa Da Group hapo. Akaanza ugomvi mwingine. Anamwambia Baraka hivi wewe anamwambia hivi wewe kijana nadhani nakushinda wewe. Naweza nikakumaliza mimi. Au uchungaji kazi kwa kweli. Ukisikia mtu ameua, yani kama una roho ndogo, yule mama alikuwa anakufa au tungemvunja miguu kabisa, tulikuwa tumshindi. Na jana nilimwambia wewe mama, tukukushindwa, tungekufanyia kitu kibaya. Ila shukuru kwamba mimi nina Mungu ndani yangu. Anamwambia kijana, hivi unadhani mimi ni yuko nyuma yuko naye, anasema unadhani ninashindwa kumgusa, ananigusa mimi. Nikawa mpole. Tukaingia hospitali. Kaambia mama, tukaingia hospitali nikapaki gari. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shetani ndani ya na kufundisha uelewe. Tumeingia pale, muda unaenda, wakamsikiliza wakaona sijui ni kichaa, kichaa sio kichaa, pombe sio pombe, yaani haeleweki. Wakasema hatuwezi tukakushona mdomo mpaka uende polisi. Mama, twende polisi. Akasema sitoki hapa, mimi ninachotaka nipone. Kawasha gari ikagoma tena, nikawasha ikakubali. Nataka kuondoka na analala mbele kwamba niue. Sio story rafiki yangu. Nife sasa, niue. Nikaacha gari, nikapanda pikipiki naenda kituo cha polisi Tazara. Afande akarudi akasema mwambie huyo mama atoke. Nikaenda toka tatu. Nikaenda kituo cha polisi Buguruni. Ni usiku hapo inaenda saa 6 sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikarudi nikaongea na walinzi na madaktari wakatoka wote, wakawa watu wengi pale. Wakasema sasa tutamshika kwa lazima, unaondoa gari. Wakati anagombana nao mimi nikawasha gari, akaja nyuma akajibamiza pa akadondoka, mimi nikaondoka.
Nafika sehemu nakuta lori limenizuia, linataka liingie sehemu. Kumbe nimesahau kufunga milango. Akaja mbele, nilisikia Baraka anarushwa nje kama karatasi. Nilisikia tu anafungua mlango anarusha huku nje, anaingia. Sasa akamwambia mama, ukithubutu nikasema sasa nimekuvumilia, nitakupasua. Tulia. Mama nakupasua. Hivyo hivyo. Sababu nikaona huyu ni pepo limetumwa. Nikamwambia sasa panda, Baraka panda nyuma, twende polisi. Tukaenda Tazara. Tazara wakasema mwende Buguruni. Tukaenda Buguruni. Buguruni wakasema nendeni Chang'ombe. Shetani ndani ya tukaenda Chang'ombe. Tukafika. Toa maelezo yule mama, mimi amenipiga ngumi, anaendesha. Sasa nimepoteza 150,000. Sasa haya chukua PF3 nenda katibiwe. Sasa mchungaji mkuu wa kituo anasema utalala ndani. Nikamwambia sawa, haina shida. Ila pamoja na kulala ndani saa 4 natakiwa ibadani. Nikampa maelekezo Baraka. Baadaye sasa afande mmoja akasema hemu ngoja kwanza, chukua simu. Huyu hapa akawa ameondoka. Huyu aliondoka saa ngapi? Saa 9. Saa 9 usiku. Akaja dada mmoja nadhani ameokoka polisi. Mchungaji pole, wakati mwingine mnabeba mashetani, mnayakemea, kwa hiyo yanakuja kimwili. Nikasema kweli nilikutana na shetani. Asubuhi iliondoka asubuhi pale. Nachomoka, yule mama anarudi kutoka hospitali. Alipoona akaanza kusema, nikamwambia askari, mmemwachia. Si sasa nikamuuliza wewe mama. Nikamuuliza askari mmoja akasema, nikamwambia mtu mbaya. Nikamuuliza huyu ni mwanamke mmoja. Sisi tulikuwa watatu. Tulikuwa tunamshinda huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaondoka, akasema mje Jumatatu. Jumatatu ikafika nikaenda. Mama akachelewa, mimi nikaondoka. Mrudi Jumatano. Jumatano nikafika, wanampigia simu. Mimi naumwa siji. Ni mtu mzima na miaka 52. Haya. Sasa mrudi Jumaa. Afande akaniuliza lini una muda? Nikamwambia labda mpaka Jumatatu. Jumatatu nikarudi. Hebu sitisha ya kwanza. Andaa sadaka yako. Kama una shukrani na fungu la 10 unaweza ukachukua bahasha. Moya Yesu kombolewa ni kwake Yesu. Nyosha juu sadaka yako. Baba, asante katika jina la Yesu na kushukuru kwa ajili ya baraka zako. Mwanamke huyu na mwanaume huyu Bwana waleta mikononi mwako, ninaomba ukawabariki sadaka zao ambazo wanazitoa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Pokea baraka na neema na ushindi wa Mungu Baba, Mwana Mtakatifu pamoja nawe. Amen. Olewa ni Bwana
Mimi nitamtolea Bwana wangu.
ila
Baba, pokea
ruki
sifa hizi Bwana, tena
ina uzima Asifiwe. Naomba tuendelee kusimama maana tunataka tuingie kwenye maombi. Nataka wale ambao wako tayari kusapoti Injili, tunakuwa na sadaka Injili. Chukua sadaka yako uje usimame hapa nikuombee. Nimtoe nini ambacho cha thamani kwako ila damu? Baba pokea
Pokea sifa hizi Bwana,
tena.
tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako.
Sadaka yako juu. Baba Mfalme, asante kwa ajili ya watu hao ambao wako tayari kuhakikisha injili yako inahubiriwa. Bwana Yesu, ninaombea baraka na neema, ninaomba kibali juu yao, naomba uzima na uponyaji. Wanaopitia mateso Bwana ukaondoe kwenye mateso, wanaopitia dhiki Bwana ukaondoe kwenye dhiki. Pokea baraka na neema katika jina la Yesu. Amen. Naweza kutoa. Nyosha mikono yako juu ukiwa umekaa chini. Yesu, niko mbele zako, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Kila roho yoyote ya shetani, kila roho yoyote iletayo mabaya, iletayo magonjwa, iletayo huzuni, iletayo laana, ninaikataa, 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 ninaikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho inayotawala, kila roho inayoleta shida, ninaikataa, ninaikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana sasa, anza kuomba katika jina la Yesu. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Unajua nini kinasumbua? Ndoa yako inasumbua, yawezekana ni ndoa yako inasumbua, yawezekana mume wako anasumbua. Katika jina la Yesu aliye hai, mwambie Bwana, naikataa hiyo roho. Ongeza roho. Ninaikataa hiyo roho iliyoingia ndani ya mume wangu, ninaikataa hiyo roho inayomtumikisha mume wangu. Mwambie naikataa, mwambie naikukataa na kukataa roho ya shetani. Nataka nisikie kila mtu anaomba. Omba, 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 hata kama hujawahi kuomba, iambie hiyo roho kwamba nakukataa. Rabakata rabababo shanda rababo rikata rababa shanda rababo rikanda rababo shanda rababo rikarababo shanda rababo rikama
Kwa jina la Yesu, nimekataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Kila roho iliyoingia ndani, kila roho iliyojipenyeza kwa siri, ninaikataa na kuiharibu kwa jina la Yesu Mwana Mungu. Roho iliyojipenyeza kwa siri ninaiharibu kwa jina la Yesu, ninaiteketeza kwa jina la Yesu.
ramata shanda rababo rikanda rababo sheterebabo rikanda rababo shanda rababo rikanda rababo shanda rababo.
Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu kwenye kila roho, kwenye kila roho, hiyo roho iliyoingia, roho ya giza, roho ya shetani, ninaiharibu kwa jina la Yesu, ninaiharibu kwa jina la Yesu, ninaiharibu kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Omba mbele za Bwana.
Roho ya shetani, roho ya giza iliyoingia katikati ya maisha yako, katikati ya maisha yako inaharibiwa, katikati ya ndoa yako, katikati ya maisha yako inaharibiwa hiyo roho kwa jina la Yesu, hiyo roho kwa jina la Yesu inaharibiwa, hiyo roho inaharibiwa, hiyo roho, roho ya giza, roho ya giza, hiyo roho ya giza ninapiga kwa jina la Yesu, ninapiga kwa jina la Yesu, ninaharibu kwa jina la Yesu, ninateketeza, ninateketeza kwa jina la Yesu, ninaachilia moto, ninaachilia moto, moto damu ya Yesu, moto damu ya Yesu, moto damu ya Yesu, moto damu ya Yesu.
Omba, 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 omba. Piga hizo roho kwa jina la Yesu. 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 Rama ba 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 ba. Rima ba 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 ba.
Kila roho, kila roho iliyojipenyeza kwa siri inaharibiwa kwa jina la Yesu, inaharibiwa kwa jina la Yesu, inaharibiwa kwa jina la Yesu. Tunaachilia moto, tunaachilia moto kwenye kila roho iliyoingia, kwenye kila roho iliyoingia kwenye maisha yako, inaharibiwa inaharibiwa kwa jina la Yesu, inaharibiwa.
Omba kwa jina la Yesu. Omba kwa jina la Yesu. Omba kwa jina la Yesu aliye hai. Omba, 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 omba. Niambie, niambie, mwambie, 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 mwambie Mungu, mwambie Mungu, niko mbele zako. Hiyo roho iliyokamata mume wangu itoke. Hiyo roho inayokamata maisha yangu itoke. Hiyo roho ambayo inakaa kwenye mwili wangu itoke. Hayo magonjwa yanayonisumbua yatoke. Mwambie Bwana aliye hai, mwambie Bwana aliye hai, mwambie Bwana aliye hai. Rababababababababa, rabababababababa. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu.
Itoke juu yako, itoke juu yako, itoke juu yako, itoke, itoke. Imekamata ndoa yako, imekamata afya yako, imekamata watoto wako, imemkamata mume wako. Iapishe hiyo roho, iapishe hiyo roho, iapishe hiyo roho, iapishe hiyo roho, iapishe hiyo roho. Rabakatarababa. Kama unaweza kusimama, simama, anza kuapisha. Ila kama huwezi kaa, ila kama unaweza kusimama, simama, anza kuomba kwa jina la Yesu. Rababababababa. Baba, ninakuita mfalme, kimbilio, ninakuita Jehova, ninakuita kwa damu yako Bwana, ninasimama mbele zako mfalme wa amani, ninazikataa kila roho kwa jina la Yesu. Hizo roho za shetani, hizo roho za kuzimu Bwana, zinazotenda kazi ndani ya huduma za watu, zinazo Bwana vuta na kuweka watu nje, ninazikataa kwa jina la Yesu, ninazisambaratisha hizo roho, hazina mamlaka. Ninasimama kinyume na mapenzi ya adui, ninasimama kinyume na mapenzi ya kuzimu, ninasimama kinyume na mapenzi ya ibilisi kwa jina la Yesu. Roho zozote za kuzimu, roho zozote za kichawi katika anga hili Bwana, ninazikataa Bwana Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, hazitosimama kamwe. Ninaziangusha kwa jina la Yesu, ninaziangusha kwa jina la Yesu, ninaziangusha kwa moto, ninazipiga kwa moto katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakuita mfalme wa amani, ninakuita kimbilio, ninakuita wewe ni mwamba wangu, wewe ni nuru yangu. Yesu, ninakualika kwa uwezo wako Bwana, ukajidhihirishe Bwana Yesu, ukajidhihirishe mfalme. Kwa jina la Yesu, naita moto wako, naita uwezo wako, naita nguvu zako Yesu, kasimame mahali hapa Bwana. Kila giza Bwana halitafanikiwa ndani ya huduma hii Bwana. Ninaondoa roho zote, ninaondoa roho zote, ninaondoa roho zote katika jina la Yesu. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Ramakata yandarababo yakarababu rimakarababo yandarababo rikama yandarababo. Omba, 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 piga maombi kwa jina la Yesu. Teketeza nguvu zote, teketeza ushirikina, teketeza ushirikina, teketeza uchawi, teketeza magonjwa, teketeza mapepo, teketeza kwa jina la Yesu. Roho za mikosi ninazikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu, hazina uwezo, hazina mamlaka. Ninaita moto, moto wa Bwana, naita moto, moto wa Yesu, ninavunja, ninaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vunjika, vunjika, endarabakata. Bwana Yesu, ninakuita, maana hii Bwana ni kazi yako. Ninaomba Bwana Yesu maombezi yako mahali hapa, utoe ushindi, utoe kelele, roho za Mungu ziharibiwe. Bwana Yesu kajidhihirishe kwa damu yako Bwana, kwa uwezo wako Bwana, kwa nguvu zako Bwana, kwa jina la Yesu. Naita nguvu zako, naita uwezo wako, naita mamlaka yako katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nawasha moto, Natamka uzima, natamka uzima. Wewe ambao umebeba picha, umebeba nguo, inua juu. Yesu anapita hapo, Yesu anapita hapo, Yesu anapita hapo. Unapona, unapona kila maumivu, kila vifungo, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kila mateso, kila mateso, mateso ya giza, mateso ya kipepo, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Nafungua kila kifungo kilichokufunga, Yesu akiondoe, Yesu akiondoe, Yesu akiondoe. Unayeumwa tumbo, unayeumwa mgongo, unayeumwa shingo, unayeumwa kichwa, unayeumwa miguu, unayesumbuliwa na mateso, hayo mateso yanatoka, hayo mateso yanatoka, hayo mateso yanatoka, hayo mateso yanatoka, hayo mateso yanatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ambaye ndoa yako inasumbua, leo ndoa Yesu aiponye, aiponye. Endelea kuomba, aiponye, aiponye, endelea kuomba, unapona, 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 unapona kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto kwa jina la Yesu. Kinachomoka hicho kilichokaa kwenye maisha yako kinachomoka hicho. Chomoka, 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 chomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, toka kwa moto, toka kwa moto, moto wa Roho Mtakatifu. Nasema unapona, upone magonjwa, upone magonjwa, upone mateso, upone mateso, upone mateso, upone mateso, mateso, upone mateso, upone mateso, mateso yapone, mateso yapone, mateso yapone, mateso yapone, mateso yapone, yapone. Kwa jina la Yesu, Baba tuna uwezo wa kutawala, Baba tuna uwezo wa kumiliki, Baba tuna uwezo wa kupona. Urimasakarabu, uramabu, shandarababu, rikarababu, kiribu, shandarababu, shakarababu, rikiribu, shandarababu, rikiribu, kurababu, yandarababu, rikandarababu, rikiribu, shikarababu, yandarababu, shakandarababu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana tunakualika, wewe ni nuru yetu Bwana, wewe ni nuru yetu Bwana, wewe ni mamlaka yetu Bwana, kwa jina la Yesu. Oh. Shandaraba, shandaraba, shantarababu, shakarababu, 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 yandamakatarabu, yandamakataya, yandamakataya, rimasaka, rimakata. Endelea kuomba, endelea kuomba. Chukua sadaka yako, njoo piga magoti mbele za Bwana, iambie hiyo shida ulionayo, ni wakati wa kukombolewa. Chukua sadaka yako, njoo mlilie Bwana madhabahuni. Rimasakatarababu, rikandarabusa, rikamanduruboko, ribasandarabakairabo, rimandarabakaitarabakondorobusindarabu, kandarabakaita. Wakati unakuja, endelea kuomba. Hata wewe unayebaki omba, hata wewe unayebaki omba, omba, omba. Kama una sadaka, njoo upige magoti mbele za Bwana sadaka yako. Anza kusema kitu. Fanya haraka. Sishawe. Rima mama boyandarababu, ura mama boshandarababu. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, endelea kuomba. Usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Achana na ngoma. Usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Omba kwa Bwana, omba, omba. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa Baba, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Omba, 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 omba. Yesu akusaidie, Yesu akuinue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea neema. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Mwachie damu. Toka kwa jina la Yesu.
Usiyelala, wewe ni Mungu usiyelala, usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni
Nafungua, nafungua, nafungua kila kilichofungwa, kila kilichofunga, kila kilichofunga, kila kilichofunga.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa,
Toka kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, funguka.
wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa.
Mighty name of Jesus. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, naomba unipiganie. Kila inapoitwa leo, kila inapoitwa leo, naomba unipiganie, naomba unisaidie, maana maadui ni wengi, sijui adui yangu, maana nao ishi nao siwezi jua adui ni nani.
Kila inapoitwa leo.
Naomba Yesu unipiganie, naomba Yesu unipiganie, naomba Yesu unitetee, naomba Yesu unipiganie, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yesu niponye, Yesu nifungue, Yesu nifungue, Yesu nifungue, Yesu nifungue, Yesu nifungue. Niondolee mateso, niondolee mateso, niondolee aibu, niondolee vifungo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kifungo kilichokaa kwenye maisha yangu kinang'ang'ana, kinaning'ang'ania, na kikataa, na kikataa, na kikataa, na kikataa, na kikataa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe mateso, niachie, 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 niachie. Mateso yote, mateso yote, toka ndani yangu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe roho utokaye kuzimu, utokaye kwa giza, roho za shetani, toka, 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 toka. Kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi unaofanyika kwenye maisha yangu hautanipata, na ukataa, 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 na ukataa. Uchawi wote toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanaonitesa kwa siri, Baba, naomba neema yako iwafichue, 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 iwafichue. Kwa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu nifungue, Yesu nifungue, Yesu nifungue. Usifungue mlango. Yesu nifungue, Yesu nifungue, Yesu nifungue, Yesu nifungue, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua tena mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Yesu anakutetea. Yesu anakupigania kwa damu ya Yesu. Unatetewa na Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unatetewa na Yesu, unatetewa na Yesu, unatetewa na Yesu, unatetewa na Yesu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila aibu walioandaa kwenye maisha yako haitakupata. Kila mateso walioyapanga kwenye maisha yako hayatakupata. Kila mauti iliyopangwa kwenye maisha yako haitakupata. Roho ya kifo haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kifo ninaikemea juu ya watoto wa Mungu. Hiyo roho ya kifo ninaikemea kwa jina la Yesu. Haitakupata, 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 haitakupata kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Ninafungua kila kilichofungwa maisha yako, kazi yako, ndoa yako, uzima wako, Mikono yako nikubariki. Yesu, asante kwa ajili ya watu hao. Ninawabariki katika jina la Yesu. Ninaombea baraka, ninaomba neema, na kila mtu aliyefika mahali hapa Bwana uwe pamoja naye. Wanapotoka mahali hapa na kurudi nyumbani, zidi kuwatendea mema, na wanaobaki kwa ajili ya maombezi zaidi, zidi kuwatendea mema. Ninawabariki kwa mamlaka ya jina la Yesu, nikiachilia upako kwa jina la Yesu. Maombi haya yatembee na wewe popote unapokanyaga, upo nyumbani, Yesu awe na wewe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema amen. Ili ratiba zetu zikae sawa sawa. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe, nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe, mwamba imara nalisifu. Oh, nina baba yangu asiyeshindwa kamwe, nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe, mwamba imara
Asiyeshindwa kamwe.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe, nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu
Asiyeshindwa mwamba imara,
kamwe, baba imara. Acha waniseme, acha waniseme, acha wani, acha wani. Yesu ni baba asiyeshindwa, mwamba imara.
Asiyeshindwa.
Oh, nina baba, asiyeshindwa.
Nina baba yangu
Oh, nina baba we, oh baba, nina baba we, oh baba we, oh mama we.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
Nina baba,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
acha wani, acha wani, acha wani, acha wani.
Yeah, ndio.
Yesu ni baba asiyeshindwa, mwamba imara.
Yeah, asiyeshindwa. Yeah,
Oh, nina baba,
nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
nina baba,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Yesu ni baba.
Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Era babosa, era babosa, era babosa.
Mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
Acha wani, acha wani, acha wani, acha wani.
Yeah, yeah.
Yesu ni baba
Asiyeshindwa.
mwamba imara.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Yesu yanifanya niwe jasiri
Kwa nini umekuja?
kama ninavyosikia, yanifanya niwe jasiri, ye yaniburudisha nikilukaluka nikiimba sana.
Jasiri na Yesu yanifanya niwe jasiri. Kama ninayo shaki yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikilukaluka nikiimba hosana, yaniburudisha nikilukaluka nikiimba hosana, amen. Katika nyumba ya Bwana kuna nguvu
Toka pepo mauti. Toka pepo mauti. Toka, mwachie kwa jina.
ajabu.
Mwachie kuanzia sasa, usirudi tena. Na kuapisha unayemfuatilia.
Katika nyumba ya Bwana
Toka haraka. Amwachie.
kuna